Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
T-shirt iko wapi? Njoo bwana Sudi. Chukua t-shirt yako hii. Nasema wazazi wako makolo utawapa. Tafadhali. Sasa hawa Mamelodi tumeshazungumza nao sisi, wameshazungumza nao mpaka malaika hapa. Kilichobakia ni kwenda kuimaliza hii kazi tarehe 30 Benjamin Mkapa. Ujumbe wetu kwao ni mrahisi sana. Tumewaambia ziko pande wanaweza kutamba, lakini sio pande ambazo sisi Yanga tupo. Hatuwezi kuwa tupo kwenye ardhi ya nyumbani, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anaangalia, alafu akaja mgeni akatamba mbali yetu. Wananchi, twendeni Benjamin Mkapa tukawaonyeshe Mamelodi ziko sehemu za kutamba, sio pande zetu, sio pande zetu, sio pande zetu. Jumamosi tunatakiwa tuwahi sana uwanjani. Mechi ni saa 3 kamili usiku, lakini tuwaini sana uwanjani kuepusha shida ya kuingia muda wa mechi unapokaribia. Ukiwahi mapema, maana yake unaingia kwa amani na unahakikisha maisha yako pia yanakuwa salama. Kuhusu nini tutafanya baada ya kuwahi, yako mengi ya kujadiliwa Jumamosi. Uongo kweli?
Kweli.
Sisi watu wa mpira yako mengi ya kuyachambua Jumamosi. Kwa hiyo tukiwahi mapema tunapata fursa ya kuchambua mambo mengi ambayo yametokea, lakini pia kujiandaa na mechi yetu. Tuhakikishe mapema, mageti yafunguliwe mapema saa 5 kamili asubuhi. Tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, na simu zetu, ujumbe wetu ambao tunaopeleka kwa wachezaji utakuwa na malipo mema kwa wao kufanya vizuri na sisi kupata matokeo mazuri. Nimewaambia watu jana, narudia kuambia hapa makumbusho. Kazi yetu sisi Jumamosi ni kuhakikisha robo fainali inamalizikia Benjamin Mkapa. Hatuna ujumbe mwingine zaidi ya kuhakikisha robo fainali inamalizikia wapi? Kwa Mkapa. Tunaimaliza mechi hapa hapa, na tukawaambia kama hawatajishikilia vizuri, mnara utasimama. Na sasa hivi tukizungumza kuhusu kusimamisha mnara, adabu ipo. Hakuna ambaye anatujaji, ana wasiwasi na sisi. Tushasimamisha minara 9 mpaka sasa hivi. 9. Midomo mirefu na wao mnara wetu ulisimama kwao. Kwa hiyo tukizungumza tuna uwezo wa kusimamisha mnara kwa Mamelodi. Watu wote wako kimya, wanatusikiliza Yanga. Wanaambiana kimya kimya, hawa Yanga watalii wanaweza kweli kusimamisha mnara kwa Mkapa. Niwaombe wana Yanga tuje kwa wingi, na inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Jumamosi itakuwa siku ya sisi kufurahi, Jumamosi itakuwa siku ya nchi yetu kufurahi, Jumamosi itakuwa siku ya Yanga kuwa namba 1 kwenye utawala wa mpira barani Afrika. Kwa haya machache nimkaribishe kwa uchache mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama, bonge la mtu Ibrahim Samuel kuja kutusalimia, alafu tuendelee na shughuli nyingine kabla mvua haijakuwa kubwa sana.